Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo naongea na wewe binti dada ambaye upo katika mahusiano au upo single, lakini kuna umri ambao ukifikia basi unapenda na wewe uitwe mama, uzae, maisha mengine yaendelee, na hili ni jambo la msingi sana. Lakini katika kuendea suala zima la uzazi kuna umri sahihi ambao ukifika basi unatakiwa ufanye uharaka wa kuliendea jambo hilo. Lakini pia kuna umri ambao ukifikia uzazi huwa unasumbua, na ndio maana huwa tunaelezana ukweli ili mradi ufahamu kwamba kesho yako inaweza ikawa ya namna gani. Na ndio mada yangu ya leo, umri wa kuzaa. Ukifika umri huu zaa tu, usije ukajuta baadaye kwamba da maza ninge maza ninge. Umri gani mzuri kwa ajili yako wewe dada kuweza kuzaa? Wataalamu wa afya na wanasaikolojia wanasema kwamba umri mzuri wa kuzaa ni kati ya miaka 20 hadi 35. Ni umri mzuri sana kwa ajili ya kutengeneza kizazi kipya. Kwa hiyo kama upo katika mazingira ambayo hayakubani wala kukusumbua kuzaa, basi ukifikisha miaka hiyo 20 upo katika ndoa yako, hebu zaa. Zaa, usije ukasema kwamba bwana umri bado bwana, ngoja tu niendelee, kesho nitazaa. Kuna wadada yani hana sababu ya msingi ya kutozaa, lakini mimba ikiingia anatoa, ukiingia hii anatoa. Ukimuuliza vipi, bwana bado nakula ujana bwana, umri wangu wa kuzaa ukifika nitazaa tu. Yani sasa hivi na miaka 22, 24 nihangaike kuzaa ya nini? Labda nikifika kwenye 28 huko kwenye 30 ndio nitaanza kuzaa. Wewe dada unayosema hayo, ungefahamu ya kesho, yawezekana ungebadilisha na kutengua hiyo kauli yako. Nikugee ukweli kwamba kuna umri ukifikisha uzazi huwa unaanza kusumbua, hasa miaka 30 plus. Waulize hao watu. Wewe mwenyewe vitu vingine sio hadi uambiwe, fanya tu tafiti. Watafute wanawake 10 ambao wana umri kuanzia miaka 30 plus, waulize katika suala zima la upatikanaji wa mtoto wao wana changamoto yoyote, utapata pale taarifa nzuri. Tukwambia huu mwaka wa 5 nahangaika kutafuta mimba sipati. Yani sasa hivi periodi zangu zinavurugika kila mwezi hadi nashindwa kutarget siku za kushika mimba. Wewe atakwambia yani kila siku inaenda kuzibuliwa mirija, mirija inafunga. Wengine atakwambia tayari nina uvimbe katika kizazi, yani nawaza sijui itakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na 30 plus age ni umri ambao kuna changamoto nyingi za uzazi, na hizi tunazitengeneza kutokana na staili ya maisha yetu sisi wenyewe. Miongoni mwa changamoto ambazo zinaukabili sana umri huu ambao ni 30 kuendelea, moja ni homoni za uzazi kuvurugika, hormonal imbalance. Ukiwapima leo wanawake 10, inawezekana 8 kati yao wana hii changamoto, homoni za uzazi zinavurugika. Homoni za uzazi zikivurugika, hedhi inaanza kusumbua, mara upate mara moja, miezi mingine haupati. Ndani ya mwezi mmoja unaingia mara mbili, mara unatoa hedhi ambayo ina damu nyingi isivyo kawaida, mimba haipatikani. Unahangaika huko na kule, shida iko wapi? Homoni za uzazi zimevurugika. Lakini shida ya uvimbe katika kizazi, wenye 30 plus wanasumbuliwa sana na hii changamoto ya uvimbe katika kizazi, fibroids and ovarian cyst. As a result, unatafuta mimba haipatikani, au ikiingia inatoka yenyewe. Kila siku unahangaika umri. Lakini changamoto nyingine ukiacha uvimbe katika kizazi, kuziba kwa mirija ya uzazi. Na hii inaziba kutokana na maambukizi ya bakteria katika kizazi, hasa kwa changamoto ya PID, na wengi wana hii tatizo. Kwa unaugua PID baadaye na kupelekea mirija inaziba, unaanza kuhangaika mimba mbona haipatikani. Kwa hiyo usije ukasema bwana nitazaa kesho, labda uwe katika mazingira ambayo yanakubana kuweza kufanya hivi. Mfano, Hujapata ndoa, sasa utazaa zaa ovyo uzini? Hakuna. Hatuwezi tukasema kwamba eti kufanya dhambi ni sahihi kwa sababu upo katika umri ambao unatakiwa uzae, kwa hiyo fanya tu dhambi ili mradi upate mtoto. Hapana. Kama upo katika umri sahihi wa kuolewa, umeolewa, basi zaa. Lakini kuna wengine wapo katika umri sahihi wa kuolewa lakini hawataki kuolewa. Mabinti wengi tu wanakuambia mimi na miaka 24 niingie kwenye purukushani za ndoa za nini? Sitaki stress hizo. Huyo huyo anayesema hataki stress hizo za ndoa na miaka 24 kila siku anatoa mimba. Sasa unajiuliza hiyo ni akili ni matope? Wakati mwingine you have to judge yourself kwamba mimi maisha yangu hivi yakoje. Yaani kaa siku moja tumia kama nusu saa hivi kujadili wewe maisha yako yapoje. Hivi mimi ni binadamu wa namna gani? Maisha yangu yapoje? Yaani naikubali dhambi kuliko heri. Nitaishije na hatima yangu ya maisha itakuwaje? Ni vitu vya kujiuliza, alafu vinakubadilisha, unaanza maisha mazuri. Kwa hiyo kama una kipingamizi hiko, bwana, sina wa kunioa, sasa nitazaaje? Upo sahihi. Sijaolewa, sasa nitazaaje? Uko sahihi. Lakini wewe ambaye wakukuoa wapo, wasema hili jamaa linataka kunioa lakini bwana halina hela, sasa nitaolewaje na mpuuzi wa namna hii? Siwezi. Wakati huo unasema siwezi kuolewa na mtu ambaye hana hela, kila siku unaziniwa na masela. Sasa una akili timamu kweli? Nitakuona una akili kama ukisema sitaki kuolewa na mwanamume ambaye hana hela, lakini wakati huo huo zipu ya huko chini umeifunga kwamba siwezi nikaziniwa na wala siwezi kuolewa na mtu ambaye hana hela. Hebu ngoja nisubiri mtu sahihi. Hapo nitakuona una akili sana kwamba hauziniwi na wala haukubali kuingia katika ndoa. Hapo sawa. Lakini ukisema nakataa mwanamume yule kwa sababu ni mweupe, mimi nataka mwanamume handsome, mrefu, mweusi, yule wa kukuoa anakuja unamkataa anaondoka, alafu unaendelea kuziniwa na wengine huku kila siku. Itabidi tupime akili yako, yawezekana una mtindio wa ubongo hauko sawa, au imani yako iko chini sana. Itabidi viongozi wa dini wafanye kazi kwa kuhangaikia. Nje ya hapo utaendelea kupotea. Kwa hiyo wewe dada, ukifika umri huo, hebu zaa. Zaa kama upo katika ndoa yako, ingia, nenda katuletee watoto wengine, ili mradi baadaye usije ukajuta. Na uzuri wa kuzaa mapema ni raha sana. Yaani wewe ambao umeanza kuzaa ukiwa na miaka yako let's say 20, umeingia katika ndoa yako 20 pale ukazaa, 23 ukazaa mwingine, 28 ukaja ukazaa mwingine, 30 ukaja ukazaa mwingine, watoto wako 4. Bado upo kijana, una nguvu zako, alafu una stop, unaanza kufanya vitu vyako vingine sasa vya kimaendeleo. Raha sana. Yaani raha sana kuwapambania watoto ukiwa una nguvu. Sasa unaanza kuzaa ukiwa na miaka 30, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili 35, mtoto wa tatu una miaka 40. Miaka 40 nguvu zishaisha kwa mwanamke, utake usitake, nguvu zimeshaisha. Hautaweza kupambana kama mwanamume ambaye ana miaka 40 anavyopambana. Ni vitu viwili tofauti, no matter what position you have. Kwa hiyo tayari watoto wako utawagea katika mazingira magumu ya ile care ya mama ambayo watakuwa wanahitaji. Kwa kusema hayo, wenye akili timamu na imani mtakuwa mmenielewa vizuri na kuyafanyia kazi. Lakini ukisema ngoja nijaribu nije kuona huko baadaye nikifikisha miaka 38, je, hizi changamoto kweli zipo anazoziongea mtaalamu? Jaribu. Lakini siku moja utakuwa wa kwanza kutupa hela kuhangaikia kutibu haya matatizo. Hatuombeani matatizo, lakini kwa kuwa yapo basi lazima tuyaongee. Asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.